Era ya muziki kiujumla inabadilika day to day, si tu katika muziki wa Bongo Flava Tanzania, bali hata aina tofauti tofauti za muziki Afrika pamoja na Marekani, worldwide I mean. Tumekuwa tukiona muziki unapokuwa unabadilika, kuna wasanii wapya wanaongezeka na wasanii waliokuwa wakifanya vizuri hapo nyuma wenye uwezo wanaendelea kubaki kwenye game na kuendelea kufanya vitu vya ajabu sana, na wale ambao wanashindwa wana stay back and then wasanii wapya wanajoin kuweza kuendelea kupush music na kuweza kuwalisha mashabiki wa muziki mzuri bidhaa iliyo bora zaidi. Sasa kwa hapa Tanzania kupitia muziki wa Bongo Flava, nilikuwa najaribu kuangalia baadhi ya wasanii ambao way back walikuwa wanafanya vitu vya ajabu sana, wali take over, walitoa hits, walipiga show heavy, walitengeneza mkwanja kupitia muziki, but now time hawapo kwenye game. Yani tayari wameshafichwa na hii era ya muziki wa sasa, na tayari tuna wasanii wapya kiasi kwamba hata kazi ambazo zilikuwa zikifanya vizuri kutoka kwa hawa jamaa ambao walikuwa wakifanya muziki way back, kwa sasa hatuzioni kabisa zikipata nafasi kabisa. And today direct nataka nimzungumzie Mheshimiwa Temba, msanii kutoka kundi la TMK Wanaume Family. Tunafahamu kabisa kuwa huyu jamaa ni moja kati ya wasanii ambao walifanya vizuri kipindi cha hapo nyuma kama solo artist, lakini pia kama mmoja wa wanamemba kutokea TMK. Kitu ambacho kilikuwa kikimbeba sana huyu jamaa mpaka kupendwa na asilimia kubwa mashabiki ni uwezo wake wa kujisifia kwa madada. Yani huyu jamaa asilimia kubwa ngoma zake ukifuatilia alizokuwa akifanya kama solo artist, alikuwa akipenda yani kuwazungumzia watoto wazuri, and then si tu kuwasifia bali kujisifia yeye kwanza. Yani unamtokea mtoto mzuri then unamwambia mi kwetu tuna majumba, si tuna magari, tuna uwezo. So hivyo vyote tu ni ili kumchanganya mtoto mzuri aweze kuingia king na kuweza kumkamata. Haya ndio ilikuwa maisha ya muziki kutokea kwa Mheshimiwa Temba. Kama uniamini, unaikumbuka single ambayo alimpa shavu Dully Sykes, nampenda yeye. Unakumbuka yale mashairi yaliyomo humo ndani? Unaikumbuka single aliyompa shavu Makamua Kiulaini, mashairi yaliyomo humo ndani? Si mara anasoma chuo Marekani, nasoma chuo Marekani, baba yangu na mama yangu hapo serikalini, si baba waziri wa madini, si mama ni nani nani mbunge huko kijijini. Yani yote ya yote ilikuwa ni kumchanganya tu mtoto mzuri. Haya ndio ilikuwa maisha ya muziki wa Mheshimiwa Temba back in that time. Lakini pia ilikuwa ukimjoin kwenye kundi la TMK Wanaume that time, kabla hajameguka kuanza kujiita mara TMK Wanaume Family na TMK Wanaume Halisi. That time ilikuwa ni TMK Wanaume ambapo Juma Nature alikuwa ndani, Mheshimiwa Temba, Chege, KR Mula pamoja na washikaji kutokea Mabaga Fresh na wasanii wengine ambao walikuwa wakifanya vitu vya ajabu sana kupitia hili kundi wakiwa chini ya Mkubwa Fella. Kuondoka kwa Juma Nature kwenye hili kundi na kwenda kuanzisha kundi la TMK Wanaume Halisi, Mheshimiwa Temba na Chege ndo akawa key artist kutoka kwenye kundi la TMK Wanaume Family. Hawa ndo walikuwa naweza kusema wasanii ambao walilibeba kundi la TMK Wanaume Family that time baada ya kuondoka kwa Sun Nature. Na kuondoka kwa Juma Nature hakikuharibika kitu, kwani hawa wasanii waliendelea kufanya vitu vya ajabu sana kama kundi, na era ya muziki ilivyozidi kubadilika, hawa wasanii walizidi kubadilika kidogo, ingawaje wasanii wengi kutoka kwenye hili kundi walishindwa kuendana na muziki kadri ilivyokuwa ikibadilika day to day. Tulizizoea hits kutoka kwenye kundi la TMK Wanaume Family likiwa chini ya Mheshimiwa Temba, Chege, KR na baadhi ya wasanii ambao walikuwa wamebaki kwenye hili kundi. Ikafikia muda Chege na Temba wakaanza kufanya kazi kwa pamoja, na hapa tulianza kuona hits kibao kutoka kwa hawa washikaji. Nimejaribu kuzikumbuka moments ambazo alizipitia Mheshimiwa Temba back in that time kipindi ni TMK Wanaume. Nikaa nakumbuka ile appearance aliyokuwa nayo mnyama kipindi hicho alikuwa na rasta, ikafikia hatua jamaa kazinyoa, ikafikia hatua mwamba akatangaza kuokoka mpaka akaanza kufanya baadhi ya ngoma za dini. Unaikumbuka ile single ya Injili ambayo aliimba na Flora Mbasha? Huyu ndo alikuwa Mheshimiwa Temba ambao alijaribu kubadilika ili mradi tu kuweza kuwalisha mashabiki bidhaa bora kwenye masikio yao. Sasa huyu jamaa alivyo team up na Chege kuanza kufanya hits kibao, tuliona walitoa hits kali na show zote hawa jamaa walikuwa wanahusika sana. Hapo sasa tukaanza kuisahau TMK Wanaume Family, kwani baadhi ya wasanii ambao walikuwa kwenye hii moga hatukuweza kuwaona tena wakifanya vitu vya ajabu sana isipokuwa Mheshimiwa Temba pamoja na Chege. Ilifikia muda nikawa najaribu kumchunguza kwa umakini sana Mheshimiwa Temba kupitia kazi ambazo alikuwa akizifanya yeye pamoja na Chege. Kwa kiasi kikubwa nikaona Chege ana nafasi kubwa sana kwenye muziki wa Mheshimiwa Temba. Yani kama Chege anambeba Mheshimiwa Temba, Kwenye kazi ambazo alikuwa akizifanya, kwa sababu tunafahamu aina ya muziki ambao alikuwa akiifanya Mheshimiwa Temba ilikuwa ni kama anajaribu kuongea, yani alikuwa hana uwezo Mheshimiwa Temba kumuona akirap, yani akirap kupiga tongue twist au akichanika moja kwa moja. Style ya huyu jamaa ilikuwa ni kuzungumza kwa uharaka, ni kama anapiga story ila anajaribu kumaintain na kuendana na key ya beat, na akawa anatoa vitu vya ajabu sana. Sasa hii design akaileta paka kwenye muziki ambao alikuwa akiufanya yeye pamoja na Bwana Chege kwenye era ya muziki mpya ambao ulikuwa ukihitaji sound mpya kutoka kwa Mheshimiwa Temba. So kwa asilimia kubwa Chege akaonekana na play part kubwa sana kwa huyu msanii. Sote tunafahamu kuwa makundi yanavyokuwa yanafanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava kutokana na joint ya wasanii tofauti tofauti, kila mtu huwa anakuwa na nguvu yake, na ndio maana kundi linaonekana ni bora sana. Ila inapofikia hatua hawa jamaa wakiachana tu kwenye kundi, utaanza kuona ni msanii yupi alikuwa na msuri zaidi ya msanii mwenzake. Hii tumeiona kwenye makundi kama Wakali Kwanza, ambapo kulikuwa kuna QJ, Makamua pamoja na Jocelyn, ambapo kuvunjika kwao hatukuiona tena sustainment ya muziki wa kila msanii mmoja. Unaikumbuka Max Kana la Kavela, unakumbuka ya Moto Bendi, na kwa Kenya kuna makundi kama Camp Mula, Kleptomaniacs, lakini pia kwa Bongo nimewakumbuka East Coast Team. Yani kuvunjika kwa haya makundi, utaona kuna wasanii wakianza kufanya kazi kama solo artist, wanakuwa na mileage kubwa sana ukilinganisha na baadhi ya wasanii ambao walikuwa wakifanya nao kazi kipindi wapo kwenye kundi kwa pamoja. Kuna muda tumemuona Bwana Chege kaanza kutoa kazi zake yeye mwenyewe, na hapo tukaanza kuona kuna muda Bwana Chege akaanza kutoa ngoma yeye kama yeye bila kumpa shavu wala kupeana mkono yeye pamoja na Mheshimiwa Temba, na hapo ndipo watu wakaanza kuamini kuwa Bwana Chege alikuwa anampa shavu kubwa sana Mheshimiwa Temba kwenye hii era ya muziki wa sasa. Bwana Chege baada ya kuanza kutoa ngoma na kuanza kupata shows, kupata deals tofauti tofauti kama solo artist, hatukumuona kabisa Mheshimiwa Temba tena akianza kujihusisha na muziki kwa muda mrefu, mpaka hichi kipindi cha hapa nyuma kidogo alipoanza kuja kuanza kupata interviews, kuachia ngoma na kuanza kusema amerudi kwenye game rasmi, lakini mapokezi yake kwenye hili game yanaonekana kuwa hafifu sana. Mheshimiwa Temba for sure, game la sasa anaonesha hawezi kuendana nalo kabisa. Anaingia kwenye listi ya wasanii ambao wameshindwa kubadilika kutokana na game linavyotaka. Sawa, anajaribu kurudi kwenye game ila sound alionayo ni ile ile. Na sasa ambacho anapaswa kufanya ni kulitumia jina lake kibiashara. Huyu jamaa alivyokuwa kimya, alikuwa kimya kweli na hatukumsikia kwa lolote. Sasa hapa utangazaji naweka pembeni na nataka kuzungumza kama shabiki. Kwa nini usianzishe hivi, Mheshimiwa Temba? Kwa nini usianze kusaidia wasanii wachanga kuweza kuzifikia ndoto zao? Kwani kupitia hili utazidi kulijengea heshima jina lako zaidi. Sio lazima kuanzisha lebo, ila kutafuta wasanii wenye talent na kuwapa push, utakuwa umefanya kitu tayari. Mheshimiwa Temba, una experience kwenye kundi, unajua jinsi gani Bwana Fela aliwatreat na kuwakuza kisanaa, na unajua lipi hasi na lipi chanya kwenye hili game. Bado tunahitaji vitu vingi na bidhaa nyingi kutokea kwako, isiwe tu kwako, hata kwa watu wengine, ila kupitia wewe. Huo ndo ushauri wangu ambao naweza kukupa mimi. And this was for today. Mimi naitwa Jacob Medek Zedek, giant man with the magic voice. Hii ni SNS Simulizi na Sauti. End of the story.